Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump alitangaza ajenda kuu ya kushughulikia kile alichokiita kichaa waliobadili jinsia wakati wa hotuba katika mkutano wa America First huko Phoenix, Arizona. Akizungumza na umati wa vijana wa kihafidhina siku ya Jumapili, Trump aliahidi kutekeleza sera nyingi muhimu katika siku yake ya kwanza madarakani. "Nitatia saini amri kuu za kukomesha ukeketaji wa watoto, kuondoa watu waliobadili jinsia kutoka jeshini na kuwazuia kuingia katika shule zetu za msingi, za kati na za upili," Trump alisema, akiashiria kurejea kwa sera zilizovunjwa wakati wa utawala wa Biden. Zaidi ya hayo, aliahidi kutekeleza marufuku kwa wanariadha wa trans katika michezo ya wanawake. "Itakuwa sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, wanaume na wanawake," alitangaza Trump. Huku wanachama wa Republikani wakijiandaa kuchukua udhibiti wa mabaraza yote mawili ya Kongresi pamoja na ikulu ya Marekani, chama hicho kiko katika nafasi nzuri ya kuendeleza ajenda ya kihafidhina kuhusu masuala ya LGBTQ. Wiki iliyopita bunge la Congress liliidhinisha bajeti ya utetezi ambayo inajumuisha kifungu kinachozuia ufadhili wa serikali kwa matibabu fulani yanayoitwa kuthibitisha jinsia kwa watoto wa wanachama wa huduma ya Marekani. Agizo la utendaji lililopangwa na Trump la kupiga marufuku watu waliobadili jinsia kutoka kwa jeshi la Marekani litaathiri sio tu wale wanaojiandikisha katika siku zijazo, lakini pia wafanyakazi ambao tayari wanahudumu, New York Times iliripoti mnamo Novemba. Sheria hii inayopendekezwa inaonekana kama toleo kali zaidi la marufuku iliyopitishwa na Trump wakati wa muhula wake wa kwanza. Mnamo mwaka 2018, Trump alipiga marufuku watu waliobadili jinsia waziwazi kujiunga na jeshi, lakini aliwaruhusu wale ambao tayari wanahudumu kushikilia nyadhifa zao. Wakati huo huo, Trump alidai kuwa alikuwa ameshauriana na wataalamu wa kijeshi na akahitimisha kuwa watu wanaovuka mipaka hawapaswi kuhudumu kwa nafasi yoyote. Alisisitiza kuwa kuruhusu watu kama hao kuingia jeshini kunaingiza gharama kubwa za matibabu kutokana na hitaji la matibabu ya gharama kubwa ya homoni na utunzaji maalum. Marufuku hiyo ilibatilishwa na rais anayeondoka Joe Biden mnamo mwaka wa 2021. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.